Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Video inayosambaa kwa kasi kabisa katika mitandao ya jamii ikimwonyesha shabiki wa Simba ambaye anaonekana kukamatwa akiwa nyumba ya kulala wageni akiwa na mke wa mtu imeonekana kuwa gumzo kabisa kupitia mitandao ya kijamii. Kama umepata nafasi ya kuweza kuisikiliza, ni pale ambapo yule ambaye ameenda kumfumania mke wake akiwa na huyo anayeonekana kwamba kavaa jezi ya Simba kwa jina la Mayo. Ameonekana kuwa mpole sana pale alipokuwa anahojiwa kwa nini ameamua kutoka na mke wa mtu na kukosa kabisa kile cha kujitetea. Lakini pale mwanamke alipotaka kutoka chumbani aliambulia kipigo kikali, mwisho siku akarudi kwenda kukaa hapo kwenye kitanda. Na yule mume ambaye inadaiwa ndo mume wa mwanamke huyu, yeye ameomba basi kwa Bwana Mayombi aweze kurudisha gharama zote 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 za mahari juu ya huyo mwanamke aliyefumaniwa naye. Lakini sauti imesikika ikionyesha kabisa kwamba huyo mume wa huyu mwanamke ni kwamba hamuhitaji tena huyo mwanamke, kwamba ameshamzalia mtoto mmoja basi inatosha, kutokana na hicho kitendo ambacho yeye ameamua kukifanya. Lakini lawama kubwa kabisa na jamaa, inaonekana kwamba huyu Mayombi inaonekana alikuwa ni rafiki wa mume wa huyu dada. Sasa swali linakuja, kwa nini ameamua kutembea naye? Yaani swali limekuwa kubwa sana kwamba ni kwa nini ameamua kutembea na huyu mke wa mtu? Kwa nini? Yaani kwa nini kabisa? So inaonekana kabisa hapa kuna usaliti mkubwa kabisa wa kimahusiano. Na bahati mbaya sasa au nzuri kwa mume wa huyu dada ni kuwakuta wakiwa pamoja katika nyumba ya kulala wageni. Na ni bahati mbaya basi kwa Bwana Mayombi, yeye katika mambo yake ambayo alikuwa anafanya, inawezekana huyu mke wa mtu basi kwa siku hiyo kuwa wamenaswa kwenye mtego ambao umewadhalilisha na wameonekana katika mitandao ya kijamii. Sasa hawana cha kujificha, hawana cha kusema lolote. Kwa hiyo mwisho wa siku tunasubiri kuja kuona sasa ni hukumu gani ambayo mume wa huyu mwanamke ataitoa. Usahau kusubscribe, kulike na comment pia video zetu.